Ite bale mbito songea na obe nlome mnyumba ite busokombana. Lakini osongea na bangi batu bansenge bino watulia ubyoso mwene ubi mtaratibu. Mpaka tushimu musena tumuchupa ngama chuma baba achana tumia na mwechi ni bwetulu achi. Noto umboka na shita tamia. Niliacha kazi hayakuwa vizuri. Ndio maana nilikia rudi. Na achi mulungu apike mnyesimu achi anje. Na ichwele uno wanu toshilo.
Nano mchungaji. Ushakuwa wapi? Ah, uangalie upande wa chini utaona bomba. Kisha naulizia tu pale ni soko kwa ndio nyumbani. Sawa.
Halo! Halo! Bomba! Chini ya bomba. Ndiyo. Sawa sawa, niko nakuya mama. Kwa shuka. Sawa. Sawa sawa. Ululungi na ule chini ya bomba huko.
Umekaa. Mlango ni huo. Subiri nije.
Ehe. Oje oje. Bwana Yesu asifiwe. Huku mabarabara inafanana eh? Niisha potea potea Abel. Hivi si singelogotwa pale. Shisu manyaku. Mnaendelea mzuri eh? Sawa. Sawa. Funga.
Hey.
Eh?
Acha hapa.
Ishikana hapa.
Njoo karibu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana mama muumini wa kanisa yetu. Ya, jina la Bwana libarikiwe. Ya, acha kwa kuwa nimeshakaribia, itabidi nifungue kwanza na maombi ya karibu. Ya. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa neema, napenda ushushe baraka zako ndani ya nyumba hii ambayo tumekaribia kwa siku ya leo na mchana wa leo. Naomba utuweke uzima kwa muda huu mpaka kusikiliza matatizo haya ambayo umeleta mpaka sasa hivi nizidi kuyajua. Hivyo tunakutakia uje uwe nasi pamoja.
Kwa kusikiliza matatizo haya na kutupatia uwezo wa jinsi gani tutayamaliza matatizo haya muumini mwenzangu. Asante, tunakukaribisha Bwana Yesu Kristo miongoni mwa wana wa Mungu, uje nawe pia kushiriki pamoja nasi. Amen. Nishakuwa tena hapa.
Sasa nifanye nini mchungaji?
Unajua kipindi mtu anakaribisha neno la Bwana, inabidi sote tuweke imani kwenye kumtendea Bwana. Sawa.
Mbona unasogea?
Bwana, acha kumkosea Bwana tafadhali sana. Sogea kwanza. Sogea kwanza kule, sogea kwanza kule. Sogea kwanza kule.
Yaani mchungaji.
Unajua siku zote imani ni ngumu kuliko unavyofikiria wewe.
Mimi nafikiria.
Hicho ambacho unakifikiria ndicho unachokifikiria. Maana halonipa uwezo mpaka sasa hivi wa kufika hapa ni Mwenyezi Mungu. Sasa sio ruhusa kwa hivi kisi huko hapo nisogelee sogelee na niko natembea kwa hapo. Kwa ningependa uende ukae pale chini ili uniambie kile ambacho natakiwa kukifanya ndani yako.
Kwani haujaelewa?
Kuelewa kuna njia tatu, kuna njia ya ishara, kuna njia ya vitendo na kuna njia ya kuongea.
Ese nipita ongea nielewe.
Nenda ukavale nguo za mzuri kwanza ili nije nikuombee. Maana naona kama unataka kumjaribia Mungu. Wewe ni mwimbaji mzuri wa kwaya kanisani. Unafanya vitu vya hivi.
Siko sawa.
Eh? Basi nikuruhusu ukae pale ili uniambie matatizo yako, niache nachangia na Bwana pamoja na wewe. Unakaribishwa kusema na Bwana. Ya mimi ndo Pastor Remaki. Nakukaribisha mbele ya Bwana kusikiliza matatizo yako, na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Sasa mimi mchungaji, mimi sijui nikwambie. Katika ndoa yangu niko changamoto yani hatari. Mimi na mume wangu kwanza kuna fujo ndani. Kifupi kwa yani nani yani fujo zaidi. Mimi yani sipati ujauzito. Kwa hivyo mchungaji, mume wangu sasa hivi hashikiki, simuoni hata hapa nyumbani. Sasa hivi nisema kwambia hapa. Yaani sasa hivi kama iko na siku 4 hivi simuoni tena. Ndio hivyo mchungaji.
Ya sawa, kwa nikutakie pole sana kwa matatizo ambayo yanakukuta, na ni vizuri kwa kuwa tutashiriki na Bwana, tutaweka shida zako mikono ya Bwana. Ila kuna andiko hapa inasema, ni heri kutumaini na kuweka imani ndani ya ndoa yako. Pale unapoweka imani ndipo Bwana anapoona na atakubariki. Kwa hiyo naweza nikakushauri kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri, ni kama mfano wa Bikira Maria alivyokuwa. Bikira Maria, ala samani nataka kunani. Bikira Maria alikuwa hajakuwa kwenye mahusiano yoyote ya kidunia, lakini Mungu katika imani aliyokuwa nayo Bikira Maria akampa mtoto ambaye ni Emmanuel. Kwa hiyo tukiishi na imani ya kuamini Bwana yupo na anatenda, na maana hakuna ambacho kitashindikana mbele ya Bwana. Bwana hashindwi na chochote. Bwana ni mtawala wa chochote, na Bwana ni maji ya uzima. Bwana ni kila kitu cha uzima ambacho kiko ndani yetu. Weka imani kwa Bwana, hapo ndipo utaona utapata ujauzito. Hata huyo mume wako atofungwa miguu, hatotembea tena kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Tusifu Yesu Kristo.
Amina.
Okay. Hacha tushiriki kwenye maombi ya siku ya leo pamoja nawe ili tugabizi Bwana tatizo lako halishughulikie ndani ya muda mfupi, maana yeye ndiye mkombozi wa kila kitu.
He Bwana Mungu wa majeshi uliopo juu mbinguni na hunayo tutazama hapa duniani, na kuja kuweka shida za dada yangu hapa mikononi mwako, kwa kama jinsi ulivyosikiliza kwa uwezo wako, na haamini utatenda maajabu ndani yake, ili haamini kuwa Bwana yupo na anazidi kutenda maajabu duniani. Nitake kuwapakiza kwamba na nitake kuwakumbusha kwamba sisi wana wako tuko mbele yako Baba, kuja kukuomba siku zote za uzima wa milele yetu ambayo tutaishi mpaka pale utakapotuchukua kiroho, lakini na hisi nafsi zitabaki zinafanya kazi pamoja na majina. Sisi ni wakombozi wa watu na watu ni wakombozi wako wewe Bwana. Kwa hiyo ningependa ushirikiane na tatizo hili ambalo limekumba katika familia hii ndani yake, upambane nalo na uzidi kuwabariki, wazidi kufanikiwa katika kila ambacho anakitafuta, na umsaidie dada yangu hapa azidi kufanikiwa katika maisha yake ambayo anataka kuyaishi, kwa vile jinsi unatakiwa kukata nyororo umefungwa bwana yake, ili hawe mtulivu katika ndoa yake na wapate kila ambacho inatakiwa kupata. Jina lako ni kubwa na litahimidiwa milele daima, kwa kuwa wewe ni uweza wa yote, kwa kuwa umeumba maji, ukaumba na watu na milima na miti. Kwa hiyo una kila uwezo wa kusababisha kila kitu katika ndani yako Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa hiyo milele amina ni kila jambo ambalo lilihitajika kuwa kila siku mbele ya kanisa. Nimekuja mbele yako kuweka shida za ndugu yangu hapa kama mwanafamilia wangu, kama mwimbaji wangu wa kanisa kidogo ya ibada. Kwa hiyo inabidi umusikilize kwanza yeye kwa kila ambacho anahitaji ndani yake Kristo. Kwa hiyo unakaribishwa, kwa hiyo unakaribishwa uje ufanye maajabu. Bwana unakaribishwa katika jina la Yesu, utoshe pepo. Kwa maana wewe
Mchungaji.
Ubushile au lunge amadamini kukuibada wewe tena unanisogelea hivyo mama.
Sasa nifanye aje lakini?
Ni kwa sababu gani hivyo kusikia kama ni kweli?
Kimakosa gani tena? Kimakosa gani?
Sasa unanitosha kwenye imani. Niko namuomba Bwana. Ukiona mimi naanza ingiliwa na kigugumizi, basi jue Bwana yuko karibu na kuja kushiriki na.
Mimi sikuwa hata nakuitia vyote, utakaa kujisumbua bure.
Bwana
Alikuwa
alikuwa ameshaanza kutenda maajabu yake.
Mimi sikuitia vyote ya maajabu ya nini ya nini? Kudu. Na umependeza kweli.
Umeniitia nini? Nimependeza sikote ni si sadaka zenu hizi bweni sadaka bunu nabupula bakosi.
Nice one, ni nzuri.
Ni nzuri nayo sadaka ya matoleo nayo hiyo nikanunua, nilinunua kabakosi na nani na ni pantalo
Nice. Na hiyo tu
triko ya nayo ni nzuri.
sana.
Oh.
Umependeza.
Ndiyo, ni imani Bwana huyu.
Mchungaji. Hakuna kifua kweli.
Allah, we ule mikono yako ina moto. Umegusa nini we?
Hata kitu
Lakini mbona una moto sana? Unashusha pigo za moyo. Uliponishika nikasikia kama niko mtungini hivi.
Maka t-shirt kazuri.
Ni kazuri eh? Tutazidi kuomba Mungu, na acha niendelee kwanza na kukuombea Mungu, kwa kuwa nilikuwa nimeshakuwa karibu na roho. Ingefurahisha kuwa kwamba uje katika hii familia ili uje kuibariki ndani ya nyumba hii, kwa kuwa wewe weza wa yote, haushindwi na chochote Bwana. Jina lako ni kubwa na litatenda maajabu kwa kila kitu ambacho kinatakiwa utende, ili Bwana ubaki milele unaaminiwa na kila mtu.
Akiwa ana imani na wewe Bwana mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Isaka, nakuja mbele yako Bwana.
Tata. Nini?
Ni imani, ni roho inataka, roho inapanda, inabidi sauti ikatwe katwe.
Imani gani? Hata kanisani waombaji hivyo.
Kwa hiyo matatizo yako ni kama niko nayo na ukaribu na Bwana. Ningependa niwe na nafasi kubwa ya kukemea pepo mbaya iliyomo ndani yako, maana nimeshakaribia kuiona pepo iliyomo ndani yako.
Pepo gani?
Pepo mbaya ya wanadamu. Okay. Isishike nyumba hii kwa mara nyingine tena Bwana. Kwa hiyo natumaini nitoa imani dada.
Imani gani? Yaani mimi sikuwa tena kuitia vitu nilikuwa na vya imani wala nini.
Ulikuwa nitia nini?
Kuna sababu yangu kukuitia.
Sababu ndio natuma uniite na Mungu ananitoa kwa imani vile kabisa, mimi mtu mwenye upako kuisha funguka.
Na katisha kazuri kweli mchungaji.
Dada, uko kinyume na maandiko sana. Kwa nishikashika, uko kinyume na maandiko hairuhusiwi.
Yaani wewe unachocheka nyuma.
Una nani, siwezi kujiweka mbele bwana. Kanisa inakatala. Dada, usifanye vile, uko kinyume na maandishi vile.
Mchungaji.
Wewe ni mwimbaji mzuri wa kwaya, wewe na mchungaji vile.
Subiria kwanza mimi nikwambie.
Hapana, mimi nitakaa.
Nataka
Huko acha nisogelea sogea.
Sasa kingine kilikuwa nakutia kwa. Mimi na mume wangu tuna mimi nakuwa yaani nakuwa nakupenda sana mchungaji.
Tosha pepo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pepo mbaya wewe.
Kwa mimi tena nishakuwa pepo.
Sasa sikio kunikwambia. Nilikuimagine depuis pale kote. Gisi nilifika hapa. Hiyo nafasi utaipata. Acha mimi nitumie muda wangu kuondoka ili siku nyingine usije ukanitoa kwenye imani kama hii.
Yeah, ukitoka hapa nitakulalamikia tu kwa nibaya. Toka.
Sasa unataka nini? Unataka nini?
Kwani mimi sijakwambia?
Hey! Unakumbwa na pepo kichwani mwako, maana sikuelewi kitu ambacho nakifanya.
Hakuna kwa pepo.
Bwana, unaenda kinyume sana na kanisa. Bwana, kama utalalamika, ni yeye ulalamika, mimi nasimama.
Mchungaji.
Bwana,
Mchungaji. Ndio aje hivyo.
Niache kwanza Bwana.
God have mercy upon us.
Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi.
Kama
Acha kunishikashika dada, acha kunishika. Huku kinyume na kanisa lakini. Huku unafanyia hivyo jua nini lakini?
Wewe unipendi au?
Mimi sikupendi. Wewe si mke wa mtu wewe.
Mke wa mtu.
Uniharibishie mie kanisa.
Kwani nani atajua?
Nifanye vimwa vitu vyenye havina Licha ya kujua, roho inajua, Bwana anajua.
Nani atajua?
Siwezi nikafanya kosa kama hizo. Mimi no Bwana, sitaki nije kuonekana mtu mbaya mbele ya Bwana.
Mchungaji.
Mimi ni mchungaji, ni pastor.
God have mercy upon us.
EQNCQ EQNCQ MKC Media. Sawa, ndugu wapenzi watamazajaji, nije kuwapatia habari kidogo kuhusu MKC Media. MKC Media inatangaza habari zote za kiulimwenguni, kimataifa. Kwa hiyo huenda labda unaweza ukawa na habari ambazo haujapitia kuziona kuhusu MKC, unaweza ukaingia YouTube ukaandika MKC Media. Kwa hiyo hapo utapata habari za kiaina tofauti tofauti kama Zema Big Ma Hours huku nyuma zinapatikana MKC. Mipira hii, mipira ya miguu ama mipira ya mikono kama oro kama nini, vyote vinapatikana kwa MKC. Twende hii mamichiriko michiriko ambayo tunaendaga kuangalia design za sampu za makala, nazo zinatapika. Allah,
Zinapatikana ku MKC. Makanisa zili ibada za siku ya Jumapili pamoja na mamedia kwa ajili ya jamii yetu na habari zozote zile mbalimbali sehemu zote Kongo, Marekani, RDC, ole o USA, kote habari zote zinapatikana MKC Media. Bila kusahau kusubscribe channel ya MKC Media, utakuwa umeua sana. Kwa jina langu mimi naitwa Gatuso Anyanga aka Inombitwe Mr. Makala Boy.